Ni tarehe 31 ya mwezi wa tatu mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Tupo na Ruaha Catholic University, chuo kikuu kilichopo Iringa mjini. Wao wanatoa kozi mbalimbali kama zinavyoonekana kwenye skrini yako. Tafadhali wasiliana nao ili uweze kupata moja kati ya kozi hizo. Na bila kupoteza wakati, nikukumbushe kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, basi tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na matukio pindi yanapojitokeza. Tuanze udukuzi kwa kulitazama gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele, makali ya Samia. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. MSD kufumuliwa, TICS kutazamwa, DNDC kikangoni, mashirika goigoi kufutwa, ATCL kupewa ndege, mawaziri waonywa ububu kutotoa maamuzi, awashukia watendaji ufanisi serikali, awapa maagizo mahususi waziri mkuu, katibu mkuu kiongozi. TAMISEMI ya mchefua amuonya Bashungwa. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Hati safi zaongezeka, ripoti ya CAG aanza uchunguzi matumizi ya fedha za COVID-19. Habari ni katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Habari Leo limeandika Dr. Mwinyi, tusirudi tulikotoka. Habari katika ukurasa wa 7. 9 kizimbani, mashtaka 746 ya kutakatisha bilioni 4.7. Habari ni katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti ya Habari Leo katika ukurasa wa mbele limeandika Dr. Mpango ahimiza ushirikiano kukuza uchumi Afrika. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Ninalo gazeti Mwananchi mikononi mwangu, habari iliyopewa kipaumbele, tumecharazwa sana. Rais Samia amepokea ripoti ya CAG na TAKUKURU, huku akiagiza uvunjaji wa mikataba na makandarasi kufanywa kwa umakini kwa kuwa umeingiza hasara serikali kutokana na kesi nyingi kufunguliwa hasa nje ya nchi. Aeleza mabilioni yalivyotumika kulipa fidia za kesi, awataka mawaziri kujiamini, akionya kauli za maelekezo kutoka juu. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti hili. Maeneo mbalimbali yaliyoguswa ni MSD kufumuliwa, TANESCO nako tozo ya mafuta yarudi, ukaguzi wa magari. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili na ukurasa wa tatu wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika tajirika na Mrema ilivyodhibiti wahalifu nchini, habari katika ukurasa wa 22. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika CCM ilivyokirudisha chama kwa wenyewe, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika presha yakatisha uhai wa Ole Naiko, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Nipashe habari iliyopewa kipaumbele mazito, ripoti ya CAG TAKUKURU zaibua madudu, rais atangaza MSD kufumuliwa, ukaguzi magari kufanywa nje. Habari inaendelea kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili, ukurasa wa tatu na ukurasa wa 19 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Umi akiri huduma mbovu katika hospitali za serikali, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika basi lililoua Moro ladaiwa kutengenezwa kwa vifaa vya kienyeji, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika mwili wa Profesa Ngoi, dereva kuagwa leo da, habari inaendelea katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wa mbele limeandika Mayele ampa presha Lusajo, habari ni katika ukurasa wa 23 wa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Tazame sasa gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni serikali yafunguka kuongezeka kwa homa ni pamoja na kukohoa, mafua, kubanwa kifua na maumivu ya mwili ni kwa kipindi cha Desemba 2021 hadi Machi 25, 2022. Yatoa ufafanuzi kwa kina, habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. CAG anika mifuko ya hifadhi ya jamii, habari inaendelea katika ukurasa wa 4. ACT Wazalendo yatoa tamko baraza la vijana, habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Majira limeandika kizimbani wakikabiliwa na mashtaka 746 Kisutu, habari katika ukurasa wa 4. WFP, vita Ukraine imevuruga mipango ya chakula, habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti Majira limeandika serikali kuboresha upatikanaji wa huduma za dawa nchini, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili. Pata nakala yako ya gazeti Majira ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru, ukweli daima, lenyewe limeandika Rais Samia atoa maagizo mazito, awataka mawaziri kuchukua hatua dhidi ya watumishi wabadhirifu serikalini, asisitiza atachukua hatua kwa watakaoshindwa kutekeleza majukumu ipasavyo, asema aridhishwi na utendaji kazi wa kitengo cha ukaguzi wa ndani, amwagiza Dr. Mwigulu kuchukua hatua. Habari kwa urefu zaidi inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Uhuru. Gazeti Uhuru limeandika afafanua upandaji wa bei za bidhaa, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika CAG azianika taasisi 19 zilizopata hati zenye shaka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali ya wabana wamiliki wa malori mabasi nchini, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Dr. Mwinyi ahimiza amani kwa viongozi wa vyama vya siasa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mpango eleza biashara itakavyoinua uchumi barani Afrika, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika Shaka ataka Watanzania watembee kifua mbele, habari ni katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenyewe limeandika Rais Samia charuka, waambieni wananchi ukweli ni kuhusu kupanda kwa bei za bidhaa kunakosababishwa na kupanda kwa bei ya nishati ya mafuta. Asema sio kila kitu lazima rais aseme wakati ana wasaidizi wengi. Azungumzia bei ya mafuta ya kula, ataka masharti ya kudhibiti mafuta kutoka nje yarekebishwe. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Serikali yatangaza ongezeko la homa mafua, habari ni katika ukurasa wa 4. Baraza la Afrika linapaswa kuwa na ushirikiano, Dr. Mpango wa habari ni katika ukurasa wa 4. Bilioni 440 kutekeleza mradi wa maji Simiyu, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Jamvi la Habari kama yalivyo magazeti mengine limeandika ripoti ya CAG kuang'oa vigogo MSD, Rais Samia ataka mabadiliko kuanza uongozi wa juu hadi vitengo, amuonya Bashungwa upotevu wa mapato serikali za mitaa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Alhamisi ya leo, tukianza kwa kulitazama gazeti Mwanaspoti katika ya michezo na burudani lenyewe limeandika refa mnoko apewa Simba, Kanut Onyango waonywa, yapania rekodi ya AS Vita. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Simba dhidi ya US Gendarmerie, mchezo utakaopigwa Jumapili Aprili 3 saa 10 kamili jioni uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini pia gazeti hili limeandika kisa Simba Yanga yagawa mamilioni, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata ni Azam dhidi ya Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika Ajibu anapikwa upya, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Msimbazi wataka kumteka beki Yanga, habari ni katika ukurasa wa 5. Hawa ndio wababe wa Afrika, ni akina nani hao? Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika TPL kesho ni Polisi Tanzania dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo utapigwa saa 10 kamili jioni Moshi. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na sasa tulitazame gazeti Sport Extra Alhamisi ya leo.
Lenye habari iliyopewa kipaumbele, Simba yawekewa milioni 800, mastaa mzuka kama wote US Gendarmerie wanakufa mapema. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika Striker Stars mikononi mwa Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kiungo mgumu arejea Simba Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Licha ya kuacha pointi 11, Simba yampasua kichwa Nabi, apiga mkwara mzito mastaa, kazi wanayo. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Sako Morrison waonywa Simba Sports Club. Lakini pia gazeti hili limeandika bosi afichua ishu ya Mayele Yanga. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, huko gazeti Sport Extra likiandika ratiba hapa ni Liverpool vs Watford ni Jumamosi saa 8:30 mchana. Manchester United vs Leicester City ni Jumamosi saa 1:30 usiku. Pata nakala yako ya gazeti Sport Extra iweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele na gazeti Sport Extra. Tunatukamilishia udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi ya leo ya March 31. Mimi ni Shehani Mzaina.